Mtazamaji wa Maximum TV, tayari sasa tumeshampata mama hapa. Huyu ni mama wa jumla mpo watu sita
Wote tuko sita, tuko salama, tukakaa nje, majirani wakafika fika usiku wa saa 8 wakati wengi.
usiku wa saa 8. Na mtoto wa kike mkubwa ndo huyu ambaye sasa hivi ana mtoto.
Ndio huyu hapa.
Na matukio yake ulikuwa unayakumbuka?
Matukio nakumbuka, nishafika sehemu nyingi mpaka polisi nimefika kujitetea. Na yeye mwenyewe nikampeleka kwamba mtoto hataki shule, lakini nikaamua tena kukaa chini. Vielelezo vingi nilipeleka polisi.
Kwa mfano tukumbushe kidogo sehemu ambazo ulishia kupitia wakati wa kuhangaika mwanao asome atulie, lakini mwisho wa siku kaja akapata ujauzito kakuletea mjukuu hapa, ndo sasa hivi katulia. Tukumbushe kidogo, umpitia sehemu gani na sehemu gani ambazo zilikufanya umie sana juu ya mwanao, lakini mwisho wa siku hakuwahi kusikiliza na majibu yake leo hii ana mtoto.
Nimefika mpaka serikalini, Chang'ombe nimefika.
Ulikwenda kumshtaki
Nimefika nikamwambia mtoto wangu tena nilikuwa naenda naye, wanamkamata nafika naye pale kituoni, nawaeleza imani askari mtoto hataki kwenda shule.
hapo akiwa mdogo umri gani?
Hapo alikuwa na miaka tuseme 12. Nimeenda naye mpaka
Na hiyo 12 alikuwa hataki kwenda shuleni, anakaa tu hapa nyumbani au ndo kiguna nje?
nyingine nakuwa simuoni, inaweza kukaa hapa mimi ndani namsubiri mpaka saa 6 nje simuoni mtoto. Natafuta kote simuelewi alipo. Kwa hiyo ikaendelea hivyo, ikaendelea mwisho wa siku saa nyingine ndio naenda namkamata, watu wananisaidia kumtafuta, naenda kukaa kituoni.
Mnamkuta wapi?
Yaani tuseme mageto mageto kwa marafiki, sio sehemu maalum.
Mageto ya marafiki wa kike wa kiume.
Wao wa kike na wa kiume, yani kwa mchanganyiko. Kwa hiyo
Yaani walikuwa wanaishi wote pamoja kisela.
kisera, kwa sababu huwezi kumtafuta mtu kumkuta sehemu maalum kama hivi umekuja nyumbani, hapana. Yaani ukienda utakuta tu sehemu za mageto geto. Kwa sababu mpaka matukio mengi wanawakamata kamata.
Kwa mfano mwanao ashakamatwa mara ngapi kwenda kulala kituo cha polisi?
Shakamatwa zaidi ya mara 4. Zaidi ya
Alala kituo cha polisi. Kwa makosa gani unaambiwa?
Yaani ndio wanawafuata wenye kabali wenye nini.
Wanaokaba.
Hata kwa hiyo ndio kwa marafiki zake muda wote. Kwa hiyo mimi nikutana naye nikimuuliza ndio hivyo ananidharau.
Anakuambia
Si ndio anasema saa nyingine si ndio anaweza kusema mimi usiingilie maisha yangu. Kwa hiyo tuna mtu paka kusha kujibu kama hivyo.
mwanao wewe anakuambia mama usiingilie maisha yangu.
Mimi maisha yangu usiingilie, nikamwambia wewe tuipo siku utakuja kutulia kwa sababu Chang'ombe tushaenda kila sehemu nyingi. Kwa hiyo paka sasa hivi swala lenyewe askari wenyewe anaelewa. Kwa hiyo askari mwisho tena kwa sababu nilikuwa naenda paka ile pressure ikawa inapanda pale kituoni, ndo akaniambia mapumzika. Kama ataenda shule sawa, kama hajaenda njoo ripoti. Nikisema nilikuwa naenda kuripoti mwisho tena nikawa tena mara ndo kutembea muda mwingine kwa siwezi, miguu ina tight pressure. Kwa hiyo akaniambia kapumzika nyumbani, ndo nikawa nimetulia, ndo kama hivyo alotokea ndo hayo.
Ameacha shule darasa ngapi?
Sasa shule saa 6. Yaani anataka kuingia la 6 ndo kitu hivyo.
Mjamzito.
Mjamzito.
Ulivyosikia mara ya kwanza mjamzito, kwanza nataka jue ulijuaje?
Kwanza alikuwa anamtafuta, alikuwa haonekani kabisa miezi, anaanza kama miezi miwili mitatu umuoni. Mpaka anaingia na wasiwasi, namtafuta mpaka vituoni, naenda kuripoti huko, jamaa mtoto simuoni. Naweza akachukua picha yake ndani, mimi napita natembeza mitaani. Kila sehemu naenda maskani. Wanaambia tumemkuta sehemu fulani. Kwa hiyo mimi siku mpaka nikafika stage mpaka kuchukua sungusungu usiku, nikaelekezwa ghetto anapokaa. Kwa hiyo nimeenda pale na askari mimi na nyumba ikazingirwa, tukamkuta mtoto ndani, mjumbe akaitwa pale.
Ulimkuta ndani na nani?
Na wao wavulana alikuwa na vana mmoja.
Wangapi? Na yeye walikuwa kwa wawili tu.
Alikuwa wawili. Kwa nyumba ikagongwa, askari wakamfunga pingu na jamaa huyu na huyu, wakaekwa kituoni. Kituo.
Na huyo jamaa ni jamaa yake, mpenzi wake.
Yaani wewe nakwambia ambaye ndo alodai mtu wa tatu huyu.
Mtoto?
Ambaye alomdai mtoto mtu wa tatu huyu, ambaye aliotamka kule Chang'ombe.
Kwa kumbe paka sasa hivi tulijua wawili, kumbe ni watu watatu wametaka huyo mtoto.
Huyo ndo alikuja kuthibitisha kule, na huyu ambaye ndio alikaa huko sana kituoni, sababu kuna kituo kingine na vituka kule.
Kwa kumbe sio wawili kama alivyoniambia mwanao.
Hapana. Yaani hata mimi ndio maana yaani usome ninakonda na mengi.
Ni watatu.
Sasa mawazo nawaza, akifikiria shule kaacha, nikifikiria hivi. Kwa hiyo nakuwa ni mtu kama sijatulia vile vizuri kimawazo.
Kwa kumbe hata kwa mazingira jinsi yalivyo, haya masuala ya mahusiano kaanza akiwa na miaka 12.
Ndio, kwa sababu yaani huku alipata mashoga ambao haeleweki. Yaani mashoga. Ndio maana watoto wawili nimewahamisha wanasoma hapo Makamba. Nimekataa shule kwa sababu huku yani matukio mengi yanatoka kila kala. Wakitoka askari unajua anaenda kila kala. Tukio limetokea linatokea kila kala. Yaani huku matukio mengi yako kila kala. Si umesikia majambazi wamejificha huku. Kwa hiyo kwa sana sana watoto hawana maadili mazuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo watoto nimewahamisha mimi, nimewasomesha hapo Makamba.
Na hapa kwenye hii nyumba ni kwa nani?
Hapa mimi kwa wazazi wangu na wote wameshafariki.
Na wewe ndio umebakia.
Ni
Na sasa hivi nyumba ishateketea hapa, imebakia kiwanja.
ibaki ya kiwanja tu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Akiwekwa vizuri hapo unajua mnakaa tu.
Ndio hivyo mimi sasa nimeishi hapa, shida yangu ndio hivyo, nipate kulala na maji ndio shida yangu mimi, kwa sababu hapa nateseka tu. Kwanza tupo nje. Japo tumejiziba na viroba ndio.
Turudi kwa mwanao kwa sababu hii pia itakuwa fundisho kwa watu wote ambao wanatazama. Hayo matukio ya kwanza ni kwamba alikuwa na ameanza mapenzi, si ndio, au mahusiano akiwa na umri mdogo miaka 12. Anaenda kulala kwa wanaume, mnamkuta na wanaume, anawaambia usimfuatilie maisha yake. Wakati huo hata chochote kile kusema kwamba kana mke aka hapa bado akavutia, hata kusema kwamba eti katumiwe na mwanaume, si ndio? Lakini alikuwa anafanya hivyo. Hiyo ni kwa sababu ya unajua hivi vitu vingine huwaga ni asili, Lakini vitu vingine pia ni mazingira. Unahisi huyu kabadilishwa na nini?
Yaani huko alikoingia mazingira huko sio mazuri mtaani. Kwa sababu mwanzo sisi tulikuwa tunakaa Kilakala. Kwa hiyo shule akawa ameandikishwa kule. Kwa hiyo tukaruhusu tukafika hapa nyumbani kwetu, kufika hapa ndio hivi kama hivi. Kwa hiyo mazingira hapa akawa hayataki. Anataka kule, mara umekaa hivi, mara ameingia kituo hichi. Yaani wao watu wale maskani maskani muda wote.
Wasela wasela.
Wasela wasela alikuwa
Kipita anakuwa analalamika tu mwana da anatupiga.
tena pengine paka zili ndumu hizi.
Alikuwa anavuta.
Anazipuliza
Mwana alikuwa anavuta.
anavuta live hivi.
Alikuwa anavuta bangi. Kweli?
Kama kuacha sasa hivi kweli, yani kama kuacha sasa hivi, lakini live mwenyewe live. Sababu paka saa nyingine kipeka tukio kule askari anasema mbona anapuliza. Yaani nacho kwa kinamchanganya ile kiakili na kiji na waka.
Ile ilikuwa inamfanya, unajua ile pale inamfanyaga mtu ajionaga ashamaliza, ameshakuwa, yani yeye ndo mbabe kuliko watu wote.
Ndio hivyo hivyo. Sasa nikachunguza sababu muda mwingine naweza nikamkuta nacho kwenye kibiriti kafunga kitu gani anaficha. Baadaye napekua nakuta kaambia kaka kuna mtoto anavuta bangi, na ndio maana askari akanambia huyo hapa ana nini. Kwa hiyo yote na ilitokea yote kwa sababu hizo bangi.
Na wauni wale wanamwaminisha maisha ndo haya.
Ndio.
Na mtoto ilikuwa inakuumiza sana kama mama.
Yaani leo ilikuwa inaniuma. Yaani mpaka muda mwingine yani pressure inapanda hivi naweza kaongea mwisho nakaa tu nabadilika.
Kuna kaka yake, kwa nafasi yake pia alimshindwa.
Kwa sababu amepiga mpaka amechoka, kwa sababu zile akishapuliza ndumu tena wewe mtu anajibu tu anavyotaka.
Lakini sasa hivi ninavyomuona mpole, mstaarabu, yani kametulia.
Labda alipopata mtoto ndio hivyo.
Wewe mwenyewe hadi una enjoy, unaona afadhali hata mtoto kidogo amesababishia mwanangu atulie.
Yaani sasa hivi kwa kutulia katulia. Sema bado dakika mbili akichopoka, sasa nyingine nenda kashinda nayo huyo mpaka saa 1.
Kumbe hadi sasa hivi anazunguka.
Hicho kitoto nenda kashinda nacho mpaka saa 1.
Yeye anaondoka.
Yeye anapita mara raundi huku mara raundi huku.
Alikuwa anaenda wapi?
Si ndio marafiki?
Hadi sasa hivi.
Marafiki. Na ukiwaona stidi, yani anaweza hapa anza kaja hapa wakajaa hapa.
Wako kama wote.
Wengi sana.
Wanakula madela tu.
Cha ng'ombe mbona wanaelewa? Wanawajua.
Na nguo zao ni za aina gani wanazovaa?
Si ndio weza kuchana humu. Unaweza kumpa nguo ndefu lakini akifika kaichana huku kachana huku na huku, aiza anavaa kimini au ndio vile vitopu basi. Kwa usiku anazunguka huko. Lakini kulala kwao unaenda kulala geto kwa marafiki unalala. Anza kukaa chumba kimoja wako 20 30. Haya, wewe mzazi unamtafuta mtoto unajua yuko wapi, kumbe yuko huko.
Ametulia tu anakula maisha.
Ukimya. Haya, ukiona leo siku amena huyu ana hela ndo anamwacha, wale wengine anaacha anakimbilia mwenye hela. Haya.
Hayo ni maisha ya huku tu kwa ujumla.
Ndio.
Temeke hiyo.
Temeke.
Kwa hiyo maana yake wanavyokuja marafiki hao au wafukuzaji labda.
Yaani shafuza mpaka sasa hivi hawakanyagi sasa hivi hapa. Kwa sababu ananumiza roho, yani jinsi walivyomchukua walivyomshawishi. Wanakuja na wafukuza mpaka sasa hivi hawakanyagi. Hivi sasa hivi ungewakuta hapa. Wanakuja wengine wamevaa viguo vya ajabu hawaeleweki. Kwa mpaka hivi yani nimewapiga topu asikanyage yani hapa.
Sasa kwa hali hiyo kama ndio hivi tena umeshashindwa kumzuia akitoka sasa anaweza kaja kuletea mtoto mwingine hapa.
Yaani hapa nishamweka chini nishamfunza. Na ndio nimemwambia yani hapa kwa sababu sasa hivi kuna uzazi wa mpango wa nini? Kwa sababu kuliko kuhangaika kama hivyo kwa sababu mfano mwenyewe kashauona tayari. Kwa hiyo nimekaa nimemuelimisha hivyo, nimemwambia asifuate mashoga. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa leo tumemkutaja kutaje.
Yaani leo umemkuta yani kwa kuzunguka leo hajaenda kuzurura leo. Anaweza
Waga tu ni mtu wa kuzunguka tu, anaenda tu kwa marafiki tu au basi.
anaenda tu kwa marafiki kukaa vijiweni. Kwa hiyo pale kuna ambao wanaotokea waheri na washari. Kwa hiyo mwingine kushakaa kwenye kikundi. Kwa hiyo mmoja pale ana ganja yake. Haya, kwa hiyo mnavovuta pale muda si unaisha. Huyu kavuta huyu kampa huyu. Mwingine anaagiza nyingine kutamaki muda unaisha. Kwa hiyo message ndio hiyo hapo.
Njia ambayo mimi ni sahihi zaidi kuweza kubadilisha mazingira yasiendelee kwa mwanao ni ipi? Yaani jinsi ambavyo unaona kwamba kwa sababu kuongea ushaongea sana na haijawahi kubadilika. Si ndio? Ulitegemea labda baada ya mtoto yaweza kuwa akatulia, lakini kumbe bado anazunguka mitaani, atulii, anaenda vijiweni ambapo ndo huko kwa alipoenda kuhangaika, si ndio, mpaka akarudi hapa nyumbani. Unahisi njia nyingine ambayo ni sahihi zaidi ni ipi?
Yaani hapa yani nilitaka mimi kama angepata kujifunza yani kwa sababu sasa hivi anasema kwamba masomo hataki. Kwa hiyo angejifunza hata kama kushona.
Yeye lakini anapenda.
Yeye ndo sijajua kwa sababu yeye ndiye nikamuuliza hapa kuna sehemu aliitwa. Kwa hiyo sasa ile mahudhurio yake anakuwa sio mazuri. Kuna sehemu juu alipatiwa hapo juu. Kwa hiyo hapa pa katikati kastopisha. Mara anasema anaenda harudi. Kwa hiyo akishatoka hapa, akishapata wakishakuja wapambe wake tena anakuwa hapa nyumbani akai. Tutaika sawa.
Ndeka sawa lini?
Hata muda wote sema leo tumeamka pilika pilika.
Haya bwana, sisi tumesikiliza. Labda kuna kitu kingine labda ambacho unahisi ni sahihi zaidi, kwa sababu pia umetuambia kwamba kula yenu ndo paka mwanao hangaike hangaike huku na kule ili mradi mpate chakula, lakini pia kuhusiana na mwanao wa kike ndo kidogo kumbe bado anakula misele. Mimi hapa ameongea kiupole, kaniambia oh, mimi siku hizi toka nilipopata mtoto haka hata mashoga zangu waga na washauri hichi kitu kibaya, kumbe alikuwa ananipanga tu.
Ndio hivyo hapo kaona aibu, lakini bora mtu uongee kitu sahihi. Kwa sababu hapa kinachonigomba mimi kwa sababu hapa sasa hivi msingi sina kusema kweli. Kama hivyo mkaa nachukua vipimo.
Ngoja nikuulize, huu mkaa wako unataka size gani?
Yaani mimi ningepata vigunia.
Vigunia, kigunia moja shilingi ngapi?
Vigunia nauza 25.
Ile gunia si la kwa refu kama wewe.
Ndio.
Sasa mbona unaniita kigunia kati gunia gani kubwa?
Gunia.
Kuna gunia na rumbesa eti eh?
Kuna vingine vifupi na kile lumbesa.
Unataka vingapi?
Mungu akijalia hata ningepata 20 sio mbaya.
Vigunia 20. Mbona vingi sana hiyo si mtaji, hiyo si ni ofisi kabisa. Unajua wewe utafuti mtaji. Ndio nilichogundua. Gunia 20.
Basi hata vitano vinatosha.
Wewe unatafuta nini? Kwa sababu mimi ninavyojua mtaji maana yake ni kwamba hata ule pale pia ni mtaji. Sema tu kutokana na kwamba mpo wengi, si ndio? Unashindwa kujua kwamba hapa nichukue hichi kwa ajili ya matumizi, hichi kwa ajili ya mtaji. Kwa jinsi ambavyo unaona na mazingira hapa jinsi yalivyo, si ndio? Usitaje kwa kuropoka, usifanye kwa kukomoa, kwa sababu sio wetu unatakiwa kupata msaada, si ndio? Si ndio? Kwa sababu sina choangalia ni kitu ambacho kitakusimamisha. Kuna mmoja ilikuwa ni hivyo hivyo, juzi tumempa magunia matano. Mbona anafanya kazi? Magunia matano 25,000 25 yako haya matano. Sasa hayo 20 unayaweka wapi? Au unayafanyia nini 20? Unaweka ndani. Sasa bora uchukue matano ukayauza, alafu ukachukua hela ukaendelea kuweka ingine unaweka faida.
Wewe ndio unieleweshe kwa sababu
Wewe unachotakiwa ni kuangalia, angalia mtoto anakula vitu gani hivyo. Si ndio? Madudu ya dawa. Wewe unachotakiwa ni kuangalia sawa, kwanza mazingira yako, si ndio? Mkaa hapa unauzika.
mkaa unauzika.
Sasa mbona ule hujaisha hadi sasa hivi?
Ule sijachukua muda mrefu.
Umechukua saa ngapi?
Yaani mida saa 7 ndio nimeenda kuchukua.
Kwa maana yake ukiweka mkaa hapa tuseme labda ukiwa umeweka labda mfano na gunia zako tano, si ndio? Hizo gunia tano makadirio ya kuuza unaweza kumaliza baada ya muda gani?
Yaani hata wiki hazifiki.
Acha utani. Kwa hiyo tuanze na mkaa, si ndio?
Ndio.
Alafu baada ya hapo ndo tutaangalia masuala mengine ya nyumba.
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Haya, basi sawa, sisi tutafuatilia mkaa, lakini pia kitu kinginewe kuhusiana na nyumba ndo hivyo kama nilivyosema, nalisimamia hilo swala kama ambavyo wewe pia umesema ulionyeshwa na watu ambavyo tulikuwa tunasaidia saidia watu.
Nimeonyeshwa wakanielekeza watu nikamwambia basi sawa. Ndio hivyo. Kwa hiyo leo nikasema kuja basi ni nini?
Sawa. Jamani, nadhani mmeshamsikia huyu mama ameshasema mengi kuhusiana na maisha yake, mtoto wake na mazingira yake yote. Kwa hiyo tunachokifanya hapa sasa hivi ni kuangalia namna gani tunaweza kumsaidia yeye pamoja na mwanae. Haijalishi anapitia mazingira gani, ila si tufanye kwa ajili ya mama pamoja na watoto wake. Huyu ambaye anaona yeye ameshamaliza maisha basi endelee kumaliza, ila sisi kwa sababu tunaona kwamba wako wengi ikiwemo huyu mdogo, kwa sababu naona pia ndo naachiwa sana. Sasa hizi ndo mwanao wa mwisho.
Huyu ndo na
Haya, sawa. Kwa hiyo huyu mtoto wa mwisho na huyu wa kike na yule dada mkubwa na yule wa kiume na wengine wote tuwapambanie. Kupambania kivipi? Tutafute namna ambavyo tunaweza tukapata hapa labda kuweka hata Chumba kimoja na sebule ili mradi muendelee kuishi maisha yenu, lakini pia tukupe na kamtaji ambacho katakuwa kanazunguka hapa, si ndio? Kwa mfano magunia ya mkaa yale, alafu ukiyaweka hapa maisha yanaendelea, si ndio? Na hilo swala nianza kulisimamia kuanzia leo hii. Kwa hiyo watu ambao mtakuwa mnataka mtuchangie ili tuweze kufanya mambo haraka haraka, tumieni bana pesa kupitia namba ambayo nimeweka hapo chini. Naambia tena, tumekaa tumezungumza na bi mkubwa ili swala lisimamie ili mradi mambo yaende kwa haraka zaidi na vile ambavyo inatakiwa, kwa sababu mpango wetu sisi ni kuhakikisha tunafanya vitu kwa haraka, kusio kuna mizunguko mingi na kuweza kutoa mirejesho kiufasaha zaidi kama ambavyo tumefanya kwa watu wengine. Kwa hiyo tutumieni vile mwezavyo ili mradi tuweze kuwasaidia hii familia, na hatua zote za kurusha mirejesho tutakuwa tunafanya kila ambapo tutakuwa tunaona kwamba kuna jambo fulani limefanyika tunafanya, jambo fulani limefanyika tunafanya. Kwa hiyo tuweze kufanya michango kwa haraka zaidi na kuweza kuwasaidia. Lakini pia labda neno lako la mwisho kwa ajili ya watu wote wanakutazama sasa hivi.
Neno langu la mwisho mimi nilikuwa naomba tu msaada. Kwanza nipate msingi ya haraka haraka huo biashara. Nipate gunia 5 nipate kujikizi kwanza. Sawa.
Haya jamani, tayari sisi tumeshamaliza. Kwa watu ambao bado hamjatu subscribe hapo chini, fanyeni kujiunga sasa hivi kupitia neno lililoandikwa subscribe, bonyezeni pale, endeleeni kuwa pamoja na sisi. Lakini pia kwa watu ambao bado hamjatufollow Instagram, tunatumia Maximum TV Online, nenda mkatufollow pale, kuna vitu vingi zaidi tumekuwekea. Na watu ambao bado hamjanifollow mimi kwenye Instagram, natumia official Zahir TZ, official Zahir TZ, katufollow pale na mambo yatakuwa kwa fresh zaidi. For now sisi tunaishia hapa. Kwa mrejesho mwinginewe tutakuja kukuonyesha hatua ambazo tunaendelea juu ya hii familia. Lakini pia usijali kuhusiana na yale ambayo amesema mama kwa mwanae, kwa sababu hizo ni tabia tu na mazingira pia na adapt. Huyu binti ka adapt mazingira ya huku, anaona usela na uhuni ndo maisha, kukaa vijiweni ndo mpango, madili hapa na pale, kulala makundi ndo maisha, kwa sababu ndo huku ambavyo wanaishi wengi wao Temeke. Na hata ukifuatilia mabinti wengi ambao wanaishi Temeke waga wahuni, sio wale wanawake ambao unaweza kusema kwamba ni wametulia, ni wachache sana. Kwa hiyo wengi wao wanakuwa wana maisha ya kiuni sana, si ndio? Kwa hiyo ni kwa sababu tu ya mtindo wa maisha wa huku, bangi sana, ukabaji sana, masuala ya matukio kwa sana ndo ambavyo sisi tunajua. Kwa hiyo tusijali kuhusiana na hicho, tufanye kwa ajili ya mtoto wake mchanga huyo hapo, lakini pia tufanye kwa ajili ya mama yake ambaye anaugua pressure kila siku kwa sababu ya watoto wake wote. Namba tumeweka hapo chini, tufollow sasa hivi, tutumieni michango yenu ili mradi tutuweke mambo sawa na kila kitu kikae sawa. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Fabian Kisaka. Till next time.